Mazingiza, our consultant, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young Africans Haji Mfikirwa, secretariat yetu ya klabu ya Yanga, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla ya leo ambayo tunakwenda kuizindua jezi ya mwaka 2021-22. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kuunga mkono jitihada za klabu yetu, lakini pia wamekuwa washiriki wakubwa kwenye mabadiliko ya klabu yetu, lakini pia mabadiliko ya biashara kubwa ambayo inakwenda kuinufaisha klabu yetu ya jezi na bidhaa nyingine zinazotumia nembo ya klabu ya Young Africans. Ni faraja kwetu sisi kama GSM kuwa sehemu ya klabu ya Young Africans na kushiriki katika mabadiliko haya ambayo yanakwenda kuleta tija kubwa katika tasnia nzima ya michezo nchini kwetu. Nichukue fursa hii pia kuelezea kidogo mahusiano yetu na klabu ya Young Africans yanayohusiana na kimkataba wa production ya jezi, lakini pia products nyingine ambazo zinatumia nembo hii ya klabu kubwa, kama alivyotoka kusema kakaangu Haji, klabu kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Huu ni mwaka wetu wa tatu na leo tunazindua jezi yetu ya msimu wa tatu toka GSM imekuwa sehemu kubwa ya familia hii ya Yanga. Na jezi hizi wote tunafahamu zimekuwa ni sehemu ya mabadiliko makubwa sana ya maendeleo ya vilabu vyetu. Leo mabadiliko haya yanakwenda kuongeza thamani kwenye club, kwenye upande wa mapato, lakini pia kuofficiate mavazi ambayo ni rasmi kabisa yatakayokuwa yakiwakilisha bendera ya klabu ya Young Africans. Sisi kama GSM tumeweka jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba bidhaa hii inakuwa ni bidhaa bora kabisa, na kama mnavyoona jezi yetu sasa hivi inaweza kuvaliwa mpaka kwenye harusi, lakini inavaliwa maofisini. Hii transformation ambayo imekwenda kubadilisha thamani ya jezi zetu ni jitihada kubwa sana ambazo zimefanywa na kampuni ya GSM. Zaidi ya hapo, kuna mabadiliko kidogo tumeyafanya mwaka huu. Miaka miwili iliyopita timu yetu ya ndani ya GSM ilikuwa inafanya kazi ya kudesign jezi, kufanya production na kufanya distribution. Lakini this time around tukasema tufanye kitu kidogo tofauti. Katika ukubwa wa GSM tuliona iko sababu pia ya kuongeza thamani kwa Watanzania wenzetu. Mwaka huu tuliona kuna sababu ya kumpa kijana mwenye uwezo mkubwa wa kufanya design ya mavazi, kijana ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amekuwa ana ndoto kubwa ya kufika mbali, na sisi kama GSM tuliona iko sababu ya kutengeneza platform ya kuwakuza vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa na ndoto za kufika mbali. Naomba nimtambulishe kwenu Sheria Ngowi. Popote ulipo, karibu Sheria Ngowi. Wote tunamfahamu, ni designer mkubwa sana hapa Tanzania, Mtanzania mwenzetu, lakini pia ni mtaalamu wa mavazi. Naye Sheria Ngowi tulimpa nafasi ya kufanya design ya jezi ya mwaka 2021-22. Kama mnavyofahamu, kampuni yetu ni kubwa, lakini hatuwezi kwenda peke yetu. Tunahitaji kwenda na wenzetu. Tunahitaji ku raise value ya Watanzania wenzetu wanaoshiriki katika tasnia mbalimbali. Sheria Ngowi mwaka huu ndio amefanya design ya jezi ya club ya Africans. Tumpige makofi. Tutampa nafasi Sheria kuelezea thamani ya jezi hii, lakini concept behind production ya jezi hii. Wote mnafahamu kwamba Young Africans inakuwa na slogan zake, lakini mwaka huu wa 2021-22 slogan yetu ni sisi tuna watu. Sheria ameitumia slogan hiyo kufanya jezi, kufanya design ya jezi ya mwaka huu. Lakini pia bila kusahau tunaelekea kwenye mabadiliko ya mfumo ambao wanachama wa klabu ya Young Africans waliyapitisha katika mkutano mkuu, na huko pia katika jezi ya mwaka huu tunayo pia concept ya Road to Transformation ambayo tutachukua nafasi kubwa kuielezea. Sheria, nakushukuru sana. Watanzania watapata nafasi ya kuona kazi nzuri na kubwa walioifanya mwaka huu. Karibu.
Zaidi ya hapo, sisi kama klabu ya Young Africans kimkataba tutaendelea kuihudumia klabu yetu kwenye production za jezi, lakini nataka niwaambie tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana ya product ambazo zimekuwa zikiendana na sisi. Mwaka huu tumeleta design 10 categories ambazo leo mtakuwa na nafasi ya kuziona. Design hizi zitabeba jezi tatu za nyumbani na ugenini na third kit kwa ajili ya timu kubwa. Tutakuwa tuna traveling kits, tutakuwa tuna management au casual kwa ajili ya viongozi na safari, lakini pia tutakuwa tuna international kit ambayo leo mtaweza kuiona. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini nataka niwaambie tunakwenda kwenye mabadiliko haya tukiwa tunaongeza zaidi thamani ya products ambazo zinatengenezwa kupitia nembo ya Club Young Africans. Na shukrani zangu za pekee ziende kwa kampuni ya Azam Group kwa kufanya kazi kubwa sana kwa sehemu ya partnership yetu, lakini pia wanahabari wengine ambao leo mmejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia kitu gani ambacho GSM inakileta kwenu kwa kushirikiana na Sheria Ngowi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wakiongozwa na makamu wa rais wa TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji, viongozi wa kamati mbalimbali za Yanga, wanahabari, wanachama na washabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sasa tunaingia rasmi kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi ya mpira inapaswa jezi ya mpira iwe ni jezi ya mpira. Haipaswi jezi ya mpira ifanane kama na kitenge cha kutoka ughaibuni. Hatujaweka nazi wala korosho wala pikipiki, hakuna hata pikipiki mule. GSM kwa ukubwa wake na Young Africans kwa ukubwa wake, jezi yetu ingekuwa hata rangi haionekani, tungetaka kuweka mabaka mabaka mule, lakini tunajua hii ni jezi ya mpira na ni jezi watakayovaa wananchi. Sasa mgeni rasmi, my brother, director wetu wa michezo nchini, kakaangu Yusuf Singo, ndugu yangu Senzo, tumetoka mbali, kakaangu Haji na ndugu yangu Hersi, naomba wapite nyuma tayari kuzindua jezi. Na leo hii Watanzania wanashuhudia jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa katika historia ya vilabu vya soka nchini, kwa design yake, quality yake na kila kitu ambacho kipo ndani ya jezi hiyo. Karibuni sana brother Sheria, naomba waongoze na tufocus kuangalia hapo, tukishuhudia jezi kubwa kutoka kwa club kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio jezi ya football. Naomba tupige makofi kwa wingi wakati jezi itakapokuwa inaonekana hapo na ikiwa inazinduliwa. Na Sheria baadaye atakuja kutuelezea hizi kit kama alivyosema Hersi.
Mabibi na mabwana, wakati tunasubiri haya haya haya, jamani, makofi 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 tafadhali. Naomba tupige makofi kwa wingi. Mabingwa wa kihistoria wanazindua jambo lao. Makofi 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 kwa wingi tafadhali. Kuna maswali? Nauliza, kuna maswali? Kuna maswali? Sasa tushazindua rasmi jezi. Hapo kuna jezi ya nyumbani, kuna jezi ya ugenini, kuna third kit kama kanuni zinavyotaka, lakini kuna jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Asanteni sana, naomba tupige makofi kwa wingi kwa uzinduzi huu. Asanteni sana. Asante sana Young Africans. Asante sana GSM kwa kutuletea jezi bora. Naomba tuishuhudie hii jezi. Asanteni sana. Na sasa naweza kuendelea sheria.
Ndio.
Na kuomba ndugu yangu njoo tuelezee hizi jezi zipoje zipoje na ufundi uliouweka. Nikimwelezea Sheria Ngowi, yeye kama alivyosema ni designer mkubwa, amewadesignia watu wengi, viongozi wengi tunavaa suti kutoka Sheria Ngowi, nikiwemo mimi Albugati navalishwa na Sheria Ngowi. Karibu kaka Sheria, utuelezee kuhusu jezi. Usiache chochote, yani usiache gap, elezea kila kitu. Huu ni uwanja wako. Yaani Mtanzania, mwananchi wa Dar es Salaam Young Africans akaenda kuvaa jezi ajue navaa jezi yenye nini. Kila alama ichambue. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Kwanza habari za mchana. Kwa jina naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi wa kitaifa, wa kimataifa kutoka Tanzania. Kampuni yangu imeweza kupata heshima kubwa kupitia GSM kwa upande wa Yanga kuweza kudesign jezi ya mwaka huu 2021 na 22. Kama mnavyojua historia kubwa ya Yanga, Yanga ni moja ya klabu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1935 na ni moja kati ya klabu ambayo imeshinda mataji mengi katika klabu za Tanzania. Ina mataji 27 na vile vile ina mtaji au tuseme idadi ya fan base karibia milioni 35. Kwa hiyo klabu ya Yanga ina historia kubwa katika nchi yetu kuanzia wakati wa kupigania uhuru, na ni moja ya klabu ambayo members wake wakubwa walikuwa ni kuanzia Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume. Kwa hiyo mimi kama Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika sasa hivi kwa miaka mitatu mfululizo, kupata privilege kama hii kuja kuivalisha klabu bora Afrika kama Da Young African, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana uongozi mzima wa GSM, nashukuru sana kamati nzima kwa kunipa sapoti kubwa sana ili kuweza kufanya jambo hili. Pia napenda kuwashukuru wanayanga wote na watu wote waliofika hapa, na nadhani kwa hii jezi nadhani itakuwa moja kati ya jezi bora sana kwa sababu nimeitendea haki. Na nadhani hatutakuwa na mpinzani sio tu Tanzania ila hata nchi za nje, watu wengi watapenda sana kuona hii jezi. Kama unavyojua slogan inasema sisi ni wananchi.
Hiyo ilikuwa moja kati ya drive kubwa iliyonifanya mimi niweze kudesign hii jezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaita jezi ya home kit ambayo nitaipa explanation nitapofika hapa mbele, na tutaendelea na mchakato huo kama tutakavyopata muda. Naomba sasa hivi niite home kit muweze kuiona na niweze kuwapa explanation yake. Karibu. Kama mnavyoona, hii ndo home kit. Sisi ni wananchi, na kama unavyoona hizi patterns zinazoonekana kwenye jezi, utaona ni wananchi wamezunguka kila sehemu. Na hii yote ni kufanya dedication kwa fan base wetu kwa miaka yote ambayo mmekuwa mna support club hii. Tumeona tuwape dedication ya jezi ya home ambayo mtajiona kwa kila mtu atakapokuwa ameivaa. Kwa hiyo hii ni dedication yenu kwenu wote wananchi na support wetu wa Yanga. Naomba jezi inayofuata ni away. Karibu. Hii mnaonaje lakini? Okay, kama mnavyoona hii ni ya njano yake ambayo itakuwa ni away, na inakuwa na wananchi tena wako printed katika kila jezi, na utaona watu wamekaa katika makundi, na hiyo ndo wananchi, na hiyo ndo support yetu kubwa. So na hii away tutakuwa tuna represent kama ilivyo, na itakuwa ni jezi maalum ya away katika timu yetu ya Yanga. Vile vile naomba nani kit ya tatu ambayo ni third kit. Karibu. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile kuna pattern ya Tanzania ambayo iko katika hii jezi. Ina kola, na hii ni tofauti na ile ingine. Mimi nilichokuwa nabuni katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kwa hiyo hizi jezi zote tatu unavyoona, tuna home kit, tuna away kit pamoja na third kit. Hiyo hapo. Sasa tukaja tena na mchanganuo mwingine wa kuweza kuleta another jersey. International kit, naomba ni introduce kwenu. Hii itakuwa international kit. Kama unavyoona hii jezi, kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935. Kwa hiyo ukihesabu kwa mbele 27, ukihesabu kwa nyuma ni 27. Na hapa juu utaona kuna pattern ya Tanzania tumeitengeneza kuonesha kwamba sisi ndo tuko on top of the game na ni Tanzania 1. Kwa hiyo ziko kwa juu. Hivyo hivyo utaiona kwenye njano na kwenye hii tena kijani. Kwa hiyo kwenye international match zote hii ndio itakuwa ndio jezi maalum ambayo tutakayoivaa. Asanteni. Naomba mpake. Jezi nyingine tunaileta ni traveling kit. Karibuni. Katika hii jezi tumeongelea transformation, na utavoona kuna barabara ambayo inapanda juu, utaiona katikati, pamoja kuna African print katikati pia. Kwa hiyo hii itakuwa ni traveling kit ambayo wachezaji wetu watakuwa wamevaa katika kusafiria. Nadhani imekaa sawa.
Karibuni. Sasa tunakuja official kit ile ya team, yani viongozi wa timu na kila kitu. Naomba niwakaribishe pia, karibuni. Hii pia kama mtavyoona ni zile zile transformation na kuelezea detail mbalimbali, na ina kola kama polo, kwa hiyo pia unaweza ukaivaa popote unapotaka na wakati wowote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndo jezi ambazo tumeweza kuzibuni mimi pamoja na timu yangu ya Sheria Ngowi, nikiwa na assistant wangu anaitwa Bwana Theo, naomba usimame. Huyo hapo. Na head of graphics wetu Bwana Nadhir, naomba usimame. Kwa hiyo hii ndio timu yangu ambayo tuliweza kukaa chini na tukapewa baraka zote na GSM pamoja na Yanga kwa ajili ya kujidesign hizi kit. Nadhani kwa kifupi naomba pia kuwashukuru kwa mara ya mwisho na asanteni sana, na nadhani mmefurahia. Asante sana.
Halo. Naomba wote kwa pamoja tumpigie makofi Bwana Sheria Ngowi na timu yake nzima. Na sasa kabla ya Sheria na timu yako kuondoka, ningeomba ipatikane picha pamoja ya kit zote na wewe mwenyewe tupate picha nzuri ya pamoja ya kit zote ambazo tumezilaunch leo na umezitolea maelezo. Naomba picha pamoja.
Karibuni.
Hizi ndizo jezi rasmi tutakazotumia msimu wa 2021-22, msimu ambao tutakwenda kushinda kila kikombe kitakachoshindaniwa ndani ya nchi hii. Asante Bwana Sheria na timu yako, na tunawashukuru sana kwa niaba ya GSM na Yanga, tunakushukuru sana na timu yako.
Asanteni sana.
Mmedesign kitu ambacho Waarabu wanaitwa jadid, kitu chenyewe, kitu maalum, kitu mahsus, kitu cha mabingwa wa kihistoria. Shukran Sheria na timu yako, asanteni sana.
Asante sana. Asanteni.
Ndugu zangu, tunakaribia karibia tamati ya shughuli yetu ya leo, na sasa nimwite katibu mkuu wa klabu ya Yanga kakangu Haji wa jina wangu aje hapa afanye jambo moja la kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza machache, na baadaye tutaeleza kile kinachofuatia. Ndugu zangu, hii ndiyo Yanga ya makombe. Hii ndiyo Yanga mabingwa mara 27, home of champions. Karibu katibu, karibu katibu wa mpira. Wale wanaonuna nuna wanaweza wakachukua ndimu kidogo ili angalau kupunguza maumivu. We are Yanga. Now we are Yanga. We are, we are, wote we are, we are home of champions. Unamalizia, okay?
Asante sana ndugu yangu Haji Manara. Tumepata slogan mpya na mimi itabidi ni wa kwanza kuijaribu. We are, we are, we are home of champions. Asante sana mgeni rasmi, mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, makamu wa rais wa TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji, Brother Senzo Mbatha Mazingiza, Engineer Hersi na sekretarieti yote ya Yanga, wanahabari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Kwa mujibu wa maelezo, kazi yangu hapa ni kumkaribisha mgeni rasmi. Lakini kama tunavyofahamu, baada ya mgeni rasmi kuzungumza, basi hakuna mwingine wa kuzungumza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa muda mchache kabisa kutoa shukrani kwa niaba ya klabu, kwa niaba ya viongozi wa klabu, kwa yote ambayo yametokea hapa. Kama mnavyofahamu kwamba sisi kama klabu ya Yanga tuliingia mkataba na kampuni ya GSM kwa ajili ya utengenezaji wa jezi na vifaa mbalimbali vya klabu. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa zaidi isipokuwa kuwashukuru. Safari hii ya mabadiliko ya jezi za Yanga imekuwa ya mafanikio makubwa sana. Wote mtakuwa mashahidi kwamba tangu programu hii ilipoanza tumekuwa na jezi bora ambazo hazijawahi kutokea. Na ni kwa mara ya kwanza unaweza ukakuta katika nchi yetu mtu mmoja ana jezi za misimu miwili mitatu iliyopita, kutokana na ule ubora wake kiasi kwamba msimu unapoisha haitupi, anaikunja, anaiweka kabatini. Mwaka jana mimi nikiri tu kwamba katika ofisi yangu tulipokea maombi mengi tu kutoka kwa wanachama mbalimbali na washabiki nchi nzima, wakiomba kwamba hakuna haja ya kudesign jezi nyingine kutokana na ubora wa jezi iliyokuwepo, wakihofia kwamba hakuna bora kama hiyo itakayotokea. Lakini tukawapa confidence, tukawaambia kwamba sisi hatushindani na wengine, tunashindana na standard zetu wenyewe. Na wote leo tumekiri hapa kwamba jezi ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka uliopita. Hii ikitudhihirishia kwamba na ya mwakani itakuwa bora kuliko ya safari hii. Na mnaona wenzetu wa GSM kwa kulithamini hilo wakaamua kumpa kazi mtu mwenye kazi yake. Kila jambo lina mwenyewe, huwezi wewe ukawa bingwa wa kila kitu. Kwa kulitambua hilo, akapewa mtu ambaye akilala anafikiria designing, akila anafikiria designing, akitembea anafikiria designing. Naamini kwenye kichwa chake tayari kashaanza kuiona jezi ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo kwa hilo ni shukrani kubwa sana kwa wenzetu wa GSM kwa kuitendea haki klabu ya Yanga. Wametambua ukubwa wa klabu hii unahitaji mambo makubwa, na sisi tutaendelea kuwa wa kwanza kufanya mambo makubwa. Tutaendelea kuweka historia. Swala la kuitwa mabingwa wa kihistoria haliishii tu kwenye vikombe, bali kwenye mambo yote ambayo klabu inafanya. Jana tumeweka historia nyingine na itabaki kuwa historia, ndio imeshaandikwa hivyo na itaendelea kuwa ni historia. Atakayefanya mwingine kitu kama hiko atakuwa ameiga kutoka kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuweka historia kama hizo. Lakini pili, pia ni washukuru wadhamini wetu wengine, mdhamini mkuu SportPesa, kwa kweli wametupa thamani pia. Haya mambo yanapotokea kwa utulivu wa namna hii, basi mjue nyuma ya pazia kuna watu wanawezesha. Kwa hiyo kwa shukrani za kipekee, kwa nafasi ya kipekee pia ni washukuru wenzetu wa SportPesa kwa maana kwamba wametupa mileage, wametuwezesha financially kuwa stable. Lakini pia ni washukuru wadhamini wetu wengine, partners wetu kwenye mambo ya media and communication, Azam Media, wamekuwa na sisi bega kwa bega. Kama mnavyokumbuka, muda si mrefu sana pia tulisign nao mkataba wa ushirikiano ambao ulikuwa na thamani kubwa kama tulivyoutaja. Kwa hiyo nao wametuwezesha kuwa na nafasi na fursa ya kufanya vitu vikubwa kama hivi. Tuna wadhamini wengine, kampuni ya maji ya afya, na wenyewe wamekuwa wakitusupport katika eneo hilo, wamekuwa wakisupply maji kwa ajili ya timu yetu, timu zetu zote. Kwa hiyo nao wametuwezesha vya kutosha. Lakini tuna Antasport, baadhi ya kit zetu tunazopata kwa ajili ya timu yetu zinatoka kwao. Kwa hiyo tunawashukuru. Ni jambo la busara sana na utakuwa ni mchoyo wa fadhila usipoweza kuwashukuru wale ambao wanakuwezesha. Basi bila kurefusha maneno, baada ya shukrani hizo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi aseme machache katika hilo, lakini kabla ya hapo nitamrudishia Wajna hapa. Jana kuna mtu akanambia tuna Haji Square pale Jangwani sasa hivi.
Kwa hiyo Wajna, karibu, labda una cha kusema.
Yes. Kwa ruhusa ya mgeni rasmi, nipende kuwafahamisha wakati anaendelea kuzungumza katibu mkuu, aliingia mwana Yanga kindakindaki, mdogo wangu DC mrembo kupita wote duniani, Jokate Mwegelo. Ningeomba walau kwa dakika moja usalimie ili baadaye tumpe nafasi mgeni rasmi aweze kuzungumza. Karibu DC Jokate, na kukaribisha leo ndani ya Yanga.
Wananchi!
Habari za mchana. Wanayanga oye! Wananchi oye! Haji, umekuja kuleta vurugu Yanga eh? Ukituvuruga na sisi tutakuvuruga. Jamani, mimi ni ushukuru uongozi wa Yanga, nitambue uwepo wa viongozi wetu mbalimbali kutoka TFF na hususan wadhamini, lakini kipekee ni washukuru uongozi wa Yanga kwa kuweza kunialika kuweza kuhudhuria hafla hii ya kuzindua jezi mpya ya msimu unaokuja 2020-2021. Na kiukweli nikiwa kama mwana TMK, maeneo ambayo ndiyo mnafanya vurugu nyingi zaidi za mpira, nimefarijika kuweza kufika mchana wa leo hapa na kujumuika nanyi. Kwa hiyo sina mengi, najua kilichowaleta hapa ni uzinduzi wa jezi mpya, kuona jezi mpya, lakini mimi nikiwa kama mdada, kiongozi kijana, nafurahia kuona Yanga amezindua jezi bora kabisa za mfano, na ninatarajia nitakabidhiwa na mimi jezi yangu hapa ili na mimi niweze kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, tuendelee kuhamasisha wanayanga wenzetu kuweza kuzinunua, na basi tukutane pia Yanga Day. Mimi niwahakikishie tu jamani, usalama utakuwepo, najua mtakuwa Temeke, usalama utakuwepo. Kulikuwa kuna changamoto ya taa pale, tumewawekea taa. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Jumapili mkija mji mwae mwae tu, wananchi wajitokeze kwa wingi kusherehekea Yanga Day, usalama utakuwepo. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Kazi yangu ilikuwa ni kumkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi mkurugenzi wa michezo kwa niaba ya waziri wa michezo. Basi karibia kwa jukwani uzungumze na waliohudhuria. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Athmani Nyamlani, Vice President wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, viongozi wa Yanga, natambua uwepo wa Executive Committee na viongozi wengine mbalimbali, wanachama wa Yanga mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, habarini za saa hizi. Waheshimiwa viongozi, nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndiyo mlikuwa mmemwalika awe mgeni rasmi kwenye shughuli yenu hii kubwa na muhimu kabisa, lakini kutokana na majukumu mengine Mheshimiwa Waziri ameshindwa kuhudhuria katika shughuli hii, lakini akaniagiza mimi nimwakilishe na mimi nimemwakilisha. Waheshimiwa ndugu zangu wapenzi wa michezo, mwaka 2018 tulibadilisha sheria za michezo kwa kupitia baraza letu la michezo na kutambua michezo ya kulipwa ama sports professionalism. Maana yake ni kwamba dunia ilikuwa imebadilika kwenye michezo kwa kasi kubwa sana. Wenzetu nchi zilizoendelea na zinazoendelea walikuwa wamebadilika kutoka kwenye michezo ya ridhaa Amateur kwenda kwenye mipira ya professionalism. Uzinduzi wa jezi za Yanga leo unadhihirisha ni kwa namna gani sasa nchi yetu inakwenda kwa kasi kwenye michezo hii ya kulipwa. Ndugu zangu, jezi hii ambayo imezinduliwa leo ina maana kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Ina maana kubwa sana kwa wanachama wa Yanga. Hii ni mali yenu, hii ni amana yenu, muilinde ipasavyo. Na kwa hili serikali ipo kwenye mchakato wa mwisho kutunga sheria itakayokuwa inalinda amana zenu. Tumeona jitihada kubwa mnazozifanya, lakini pia tumeona vishoka wengi wanauza jezi zenu ovyo ovyo. Jezi hizo ni mali ya wanachama. Jezi hizo ndizo zitakazosababisha vilabu vyenu viendelee. Kwa hiyo ni lazima tulinde, tuhakikishe kwamba vilabu hivi vinaendelea kwa mali ambazo wanazo wenyewe. Kwa hiyo tutatunga hiyo sheria ambayo itasaidia kulinda hiyo mali. Ndugu zangu waandishi na viongozi wa Yanga, leo tulikuja kushuhudia tu uzinduzi wa jezi hapa, sio siku ya maneno sana. Nikiongea maneno mengi sana nitaharibu utamu ambao mmekwisha uona. Mimi ninawapongeza sana klabu ya Yanga kwa kuzindua jezi aina 10 kwa mara moja. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo inapaswa kuigwa na watu wengine. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, na niombe kasi hii iendelee, na niombe na vilabu vingine viige kasi hii. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
We are home of champions. Lazima umalizie, sawa? We are home. Asante sana, shukran sana mgeni rasmi. Kuna swali lazima litakuwa linaulizwa huko kwenye ma TV na mitandaoni. Tumezindua kit nyingi za aina tofauti tofauti, bei yake ipoje? Kwa wauzaji wa jumla au wanunuzi wa jumla ni shilingi 28,000. Kokote nchini, jezi ya Yanga duka lolote lile, hizi kit tulizozindua leo ni shilingi 35,000 tu. Hii sio next level, hii ni above the level. Katika siku niliyopata furaha duniani ni jana na leo. Wallahi najiona, wallahi waja wa kustirika huwa hawadhaliliki. Nina raha, Yanga mmenipa raha, na mimi nawaahidi furaha, sina furaha kitu kingine. Kilichokuwa kule sasa nitakifanya mara 100 yake. Asanteni sana Yanga, asante sana GSM, asante sana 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 wananchi wote wa Tanzania. La mwisho kabisa kabisa, tuwashukuru wote waliofanikisha hadi sasa uwepo wa wiki hii ya wananchi, wakiwemo Kilimanjaro First Ferries ambayo iko chini ya Bakhresa Group, tajiri mmoja hivi lisilokuwa na mbwembwe, katulia tulia, so hana makeke, hatumjui Instagram, ni kama Ghalib Said Mohamed, watu ambao wametulia, wako kando, wanachezesha michezo, wako pembeni. Matajiri wa Instagram tupa kule sasa hivi. Yes. Tunawashukuru Kilimanjaro sana kwa kutusafirishia viongozi na wanachama wetu kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi kule Zanzibar na kurejea.
Asante sana mzee Bakhresa na timu yako, tajiri kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kukuruzuku na kukulinda na kukuhifadhi wewe na matajiri wote wa ukweli, inshallah Mwenyezi Mungu na atawaingiza peponi. Haya, sasa ni wakati wa kupata angalau chochote ambacho waandaaji wa shughuli hiyo wameifanya, lakini ningewaomba kwa utaratibu wetu, mila zetu na desturi za Kiafrika, viongozi ndio hutangulia kama baba nyumbani na ndio huwekewa nyama nyingi. Wengine wanauliza watafanya nini? Hawa watafanya makubwa kuliko mimi, Nugaz na Bumbuli. I promise you. Hawa tutafanya kazi kwa ushirikiano, wote tunajenga Yanga. Kwa hiyo bwana Nugaz, bwana Bumbuli, kwanza najuana nao before, tutafanya kazi kama timu kuhakikisha kwamba sio tu tunaishika mitandao ya kijamii, lakini tunaikamata nchi hii. Yaani nchi tunaikamata na tunaipeleka namna hii. Dar es Salaam Young Africans. Yanga ndio sisi. We are Nugaz, Bumbuli, tutafanya kazi pamoja na nakuhakikishieni mtasikia raha sana kufanya kazi na Bugatti. Sana. Mtaona raha, nitawapunguzia kazi, mtajisikia fahari kufanya kazi na mimi. Be comfort guys. Sasa tu wageni rasmi kwa utaratibu ambao umepangwa na management ya club ya Yanga, tupate chochote. Jana waandishi mmedukua, mmesema